Leo tutamfahamu mchezaji anayejulikana sana kwa kupiga chenga akiwa na mpira. Huyo ni Mbappe, ni mchezaji wa soka wa Kifaransa ambaye anacheza kama mshambuliaji katika klabu ya Ligue 1 ya Paris na katika timu ya taifa ya Ufaransa. Anajulikana kwa kupiga chenga, mwenye nguvu na kasi ya kulipuka. Kwenye kombe la dunia la FIFA la mwaka 2018, Mbappe alikuwa mchezaji mchanga zaidi wa Ufaransa kufunga kwenye kombe la dunia na kuwa kijana wa pili baada ya Pele kufunga kwenye fainali ya kombe la dunia. Mchezaji huyu alizaliwa mnamo tarehe 20 Disemba mwaka 1998 katika familia ya wachezaji eneo la Bondy huko kaskazini mashariki mwa Paris, yani Ufaransa. Jina lake kamili ni Kylian Sami Mbappe Lottin. Baba yake Wilfred Mbappe alitoka huko Cameroon ingawa ana mizizi ya Nigeria, na mama yake Faiza Mbappe Lamar ni wa asili ya Algeria. Wawili hao walikutana huko Ufaransa. Wilfred alikuwa amekimbilia Ufaransa kama mkimbizi na akamwoa Faiza ambaye alikuwa tayari ni raia wa Ufaransa. Mbappe alijifunza kushambulia kwa kasi na kutumia vyema mguu wake wa kushoto pamoja na kuwapiga chenga wachezaji akiwa na mpira. Akiwa na miaka 6 alikuwa tayari anatazamwa kama miongoni mwa watoto wachezaji soka bora zaidi Ufaransa. Alitambuliwa na shirika la soka la Ufaransa wakati mmoja akiwa bado ni mtoto. Klabu ya AS Bondy hucheza ligi ya daraja la 10 nchini Ufaransa. Katika ligi ya Paris Ile-de-France wana mfumo wanaofanikiwa sana wa kukuza wachezaji tangu wakiwa na umri mdogo. Wachezaji ambao wamepitia mfumo wao ni pamoja na nyota wa Sevilla Sebastian Kochia na mchezaji wa timu ya taifa ya DRC Congo Fabrice Nsakala. Hadi kufikia miezi mitatu iliyopita, baba yake Mbappe alikuwa mmoja wa wakurugenzi wa michezo katika klabu hiyo, akiwashughulikia watoto wa chini ya miaka 10 na wa chini ya miaka 17. Lakini katika majukumu tofauti kwa kipindi cha miaka 25, Mbappe alijifunzia soka katika akademi ya kitaifa ya soka Clairefontaine, ambayo huangazia kukuza wachezaji wa Ufaransa wenye kipaji cha kucheza kandanda kuanzia akiwa na miaka 12. Lakini mwanzoni aliendelea kuwachezea AS Bondy wachezaji nyota kama vile Henry, Nicolas Anelka, Blaise Matuidi na William Gallas walipitia katika chuo hicho. Akiwa na miaka 15, ambapo kawaida wachezaji huondoka Clairefontaine baada ya kukamilisha mafunzo ya miaka miwili, lakini Mbappe alikataa fursa ya kujiunga na klabu nyingi kuu za huko Ulaya zikiwemo Real Madrid, Chelsea, Manchester City, Liverpool na Bayern Munich na nyingine kuu za Ufaransa, na kuamua kujiunga na Monaco ambapo aliendelea na masomo yake mjini humo. Na alianza kuwachezea akiwa na miaka 16, akiwa na miaka 16 mnamo tarehe 2 mwaka 2015, ambapo alivunja rekodi iliyowekwa na Henry ambaye alianza kuwachezea akiwa na miaka 17. Aliingia mchezoni akiwa kama nguvu mpya. Mbappe alikuwa miongoni mwa wachezaji waliong'aa michuano ya ubingwa Ulaya kwa wachezaji wa chini ya miaka 19 nchini Ujerumani mwaka 2016.
Dodoma TV tunasema asante.